Mahakimu, mawakili na wadau wengine wa sheria mnatakiwa kuwa mfano katika kutojihusisha na vitendo vya rushwa, ubaguzi, upendeleo na uvunjifu wa sheria za nchi. Hili lisipozingatiwa litaharibu taswira nzuri ya nchi yetu na muhimili huu muhimu katika nchi yetu ya Tanzania inayoongozwa na jemedali wetu mkuu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Vile vile nitumie nafasi hii kuwaelekeza wadau wote wa sheria mkoa wa Ruvuma kuwachukulia hatua za haraka wakulima wa bangi na watumiaji wote, kwa sababu siku za hivi karibuni wananchi wengi wamejiingiza kwenye biashara ya bangi. Kuna hatari kubwa sana nchi ikapoteza nguvu kazi zake. Hivyo niwaombe ndugu zangu wote ambao mnasimamia vyombo hivi vya utoaji haki, basi niwaombe tuchukue hatua stahiki dhidi ya wakulima na watumiaji wa bangi mara tunapowafikisha kwenye chombo cha sheria. Na mbaya zaidi, hata wasichana na kina mama wanajihusisha na utumiaji wa bangi. Mwisho, napenda kumalizia kwa kueleza kuwa lengo la serikali ya awamu ya tano ni kuhakikisha mahakama ya Tanzania inawezeshwa katika kutekeleza majukumu yake. Nikiwa kiongozi mkuu ndani ya mkoa huu, nitoe wito kwa uongozi wa Mahakama Kuu Kanda ya Songea na taasisi zinazosimamia sheria kwa kuzingatia kuendeleza ushirikiano wa karibu na serikali katika kutatua suluhisho la changamoto zinazoikabili mahakama hususan maeneo ya vijijini.